Ndugu wanahabari, serikali imenunua na kusimika mtambo mpya na wa kisasa wa aina ya Energy Dispersive X-ray Fluorescent, kwa kifupi EDXRF, kwa ajili ya kufanya uchunguzi wa kimaabara wa kutambua aina na kiasi cha madini kwa maana metals kwenye sampuli husika. Kwa wale ambao mnafahamu periodic table, mtambo huu utakuwa na uwezo wa kutambua madini kuanzia sodium mpaka uranium kwenye periodic table. Tutawaeleza maana yake halisi ni nini. Ndugu wanahabari, Wakala wa Maabara Mkemia Mkuu wa Serikali kwa utangulizi ni taasisi muhimu iliyo chini ya Wizara ya Afya yenye majukumu ya kufanya uchunguzi wa kimaabara pamoja na usimamizi wa sheria. Baadhi ya kazi za uchunguzi zinazofanywa na maabara hii ni kuhakiki ubora na usalama wa bidhaa zilizozalishwa viwandani kama vile vyakula, dawa za binadamu na mbolea kwa ajili ya kilimo, kemikali na bidhaa zake, sampuli za mazingira na usalama wa wafanyakazi mahala pa kazi, viwandani, kwa mfano migodini, kwa lengo la kulinda afya za watu na mazingira. Uchunguzi wa sampuli zinazohusisha makosa ya jinai ni jukumu la msingi la taasisi hii, kama vile sampuli za vinasaba, dawa za kulevya, sampuli za sumu na nyinginezo, ili kutoa majibu yanayowezesha vyombo vya haki kuweza kutekeleza na kusimamia sheria. Ndugu wanahabari, Maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali ni msimamizi wa sheria ya usimamizi na udhibiti wa kemikali za viwandani na majumbani, sura namba 182, yenye lengo la kulinda afya za watu na mazingira dhidi ya madhara ya kemikali. Lakini pia sisi ni wasimamizi wa sheria ya vinasaba vya binadamu, sheria yenye sura namba 73, yenye lengo la kulinda na kudhibiti teknolojia ya vinasaba vya binadamu hapa nchini. Vile vile serikali kupitia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwezi Septemba mwaka jana imepitisha sheria ya mamlaka ya maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali namba 8 ya mwaka 2016 ambayo tayari imeshasainiwa na Mheshimiwa Rais. Serikali katika kuboresha huduma za uchunguzi wa kimaabara kupitia maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali imenunua mtambo wa kisasa unaoitwa Energy Dispersive X-ray Fluorescent Spectrometer kwa ajili ya uchunguzi wa sampuli mbalimbali. Kwa kifupi tunaita tena EDXRF. Gharama zilizotumika ni dola za Kimarekani 46,266 sawa na shilingi za Kitanzania 100,785,200. Mtambo huu umesimikwa tarehe 21 na 23 hadi 23 Februari mwaka 2017 katika maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali kanda ya Nyanda za Juu Kusini, Mbeya. Kuwapo kwa mtambo huu inakuwa suluhisho kwa serikali, wizara, idara na taasisi zake, viwanda, mashirika, wachimbaji wa madini wakubwa na wadogo, hasa wale wa dhahabu na madini mengine, wachimbaji wageni, wajasiriamali na wananchi kwa ujumla, ambao walikuwa wanahitaji kujua ubora na usalama wa bidhaa mbalimbali za viwandani na kutambua uwepo wa madini ya thamani kwenye udongo na bidhaa za vito na sampuli zinazohusiana na usalama wa afya na mazingira. Lakini vile vile itasaidia katika kutambua madini yenye hatari kwa maisha ya binadamu ambayo yanapatikana kwenye sampuli mbalimbali. Hoja zitakazojibiwa na matumizi ya mtambo huu ni kama zifuatazo. Kwanza, udongo unaohitaji kuchenjuliwa una dhahabu kiasi gani? Kabla Mtanzania hajaamua kuinvesti fedha zake kwenye uchenjuaji,